Katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni ambacho kipindi chetu tunachokirusha kwenye YouTube channel yetu ya Bab Seif, na pia tuko kwenye TikTok na Instagram pia na Facebook, zote mitandao tunatumia jina hilo la Bab Seif. Tunaendelea stori zetu na tuko na jamaa yetu hapa TYRESE. Tunazidi kumwaga moto kwenye stori yetu pale tulipoishia, baada ya kutoka hospitali, baada ya kupigwa bastola na kupewa huduma zote na kutola bastola ile risasi kutolewa na akawa yuko fresh kabisa.
Iko fresh kabisa.
Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, tuko na TYRESE.
Asante sana bwana mtangazaji.
Yeah. Safe. Bab Seif, yeah.
Safe, thank you sana Safe.
Mm. Mm.
So baada tunaendelea na story yetu pale tulipoishia, na baada ya pale ndugu yangu kutoka hospitali akaja yule mwanangu alionichukua, alionipa msaada pale, yeye na demu wake wakaja pale wakanichukua, tukaenda mpaka kwao.
Mm. Mm.
Tulivyokwenda mpaka kwao pale tukawa tunaishi pale huku mimi nauguza jeraha langu, unaelewa vizuri ya, huku nauguza jeraha langu, tukawa tunaishi pale kama familia.
Mm. Mm.
Sasa mimi kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sielewi, kumbe ukiwa umepata ajali South Africa kuna hela fulani wanakuwa wanapewa wale waathirika wa ajali.
Mm. Mm. Mm.
Ajali yoyote utakayokuwa umeipata ndani ya South Africa, yani ni kama bima kibongo bongo hapa, ni kama bima.
Kama bima hivi.
So yule mwamba yeye anaelewa zile prosesi zote za kule, sema mimi nikawa sielewi. Ipo siku mzee akaniita, tulikuwa dina ile tunakula chakula cha usiku na mgonjwa nini, wakawa wananikea kama ndugu yao yani, si unajua vile yani kama familia moja tukawa tunaishi bila kujali yule mwamba, kujali huyu ni foreigner, bila kujali huyu ni nani, akawa anachukuliwa kama yani, akawa ananichukulia kama brother, najua na yule pale mke wake akawa ananichukulia kama shemeji yani, si unajua vile.
Mm. Ni nani? Shemeji.
Sasa mwisho wa siku kumbe yeye alikuwa akitoka anaenda kule hospitali, akaenda akashughulikia process zote na nini, akaanza sasa kufuatilia ile gari yangu kule, gari yangu iko pale kituo cha polisi na nini. Kweli gari akaipata na dokumenti nilikuwa nazo za ile gari, nilikuwa na City Golf nimenunua. Ile dokumenti akazifuatilia na nini akazipata na nini, ile gari ikawa imerudi kwenye mikono yetu. Siku ananiambia bwana, da ile gari yako nini ipo, nadhani soon tu tutaletewa hapa, tunasubiria tu breakdown iweze kabebwe nini tuweze kuifanyia baadhi ya service vitu vingine vingine, kwa sababu imekaa sana muda mrefu kule, kwa kuna baadhi ya vitu nini inabidi ifanyiwe service. Poa, no sweat. Ila kuna kitu kingine bwana TYRESE, nilikuwa nataka nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Bwana, sisi hapa sheria za nchi yetu utakapokuwa umepata ajali, huwaga kuna pesa inakuwa tunapewa, unapewa wewe mwathirika wa ile ajali kama kiinua wewe, kiinua mgongo, ni kiinua mgongo chako baada ya kupata ile ajali.
Kina mgongo chako yani,
Nikamwambia wenda labda umevamiwa na majambazi au vipi? Kwa ajali yako wewe ni ya kuvamiwa na majambazi. Na mimi pale baada ya wazee kuja na kuchukuliwa wewe pale, mimi kuna ujanja fulani niliutumia na kuna hela tu fulani niliziandika pale kwamba umepolwa zile hela, ndio maana ikafikia hatua ile ukapigwa kwaju, afu watu wakaondoka na zile hela. Nikamuuliza bei gani uliandika? Mbona mchongo huu mimi hujanieleza? Akaniambia ndio iko hivyo, sema suni tu tutakuwa watamu. Mimi nikawa sikuamini, si unajua kutokana na vile vitu ndo first time kuvisikia kwake. Kwetu Bongo hakuna vitu kama vile, yani ukipata ajali hiyo inakuwa imekula kwako, yani tofauti na nchi za wenzetu, yani kwamba wanawajali wananchi wao, si unajua zile iko hivyo.
hakuna vitu kama hivyo kwako.
Kweli ukaenda siku zikawa zinaenda, yule mwamba akawa alimpata lawyer, akawa anafuatilia na nini, anafuatilia process zote na nini, ikaenda huku mimi nauguza donda langu, tunatoka sometime natoka na gari na yule mshikaji na demu wake, tunaenda kutembea mitaa mitaa. Yeye akawa ananichukulia mimi pale debeni ni mgeni tu, nilikuja kutoka huko, sina watu ninaofahamiana nao, sina ndugu wala jamaa.
Mm.
Kumbe mimi na marafiki mabichi.
Mm.
Umenielewa vizuri? Na marafiki mabichi kule wa Tanzania, na nishakuwa yani ni mwenyeji kipande kile, ila mizali nishakuwa kwenye familia nyingine Ambayo ya wazao wenyewe kama wenyewe, afu wanajua mimi ni foreigner, ikabidi mi niende vile vile wanavyotaka wao, niwe mpole yani wao wajue kabisa mimi kama mgeni hapa poa, lakini mimi mwenyewe ndio behind of the scene na naelewa mimi mwenyewe kitu gani kinaendelea, kwamba hapa mimi nina wenyeji wangu na familia zangu na damu zangu kama hivyo, machiziboti nini sana mabichi huko, ndio ikawa iko hivyo.
Mm. Uwe mpole yani. Mm.
Basi siku zikawa zinakwenda, naenda tunaishi nini, maisha naenda, maisha yakawa naendelea pale pale. Yule mwamba kafuatilia vile vitu nini, kweli fungu likaja likatoka. Lile fungu kutoka, ikawa sasa nahitajika mimi mwenyewe muhusika niende pale nipige signature ili nichukue mzigo wangu. Vikawa vinahitajika vitu vitatu, kwa sababu mimi nilikuwa foreigner. Ilikuwa inahitajika passport, ilikuwa inahitajika au driving license au cheti cha kuzaliwa, ili niweze kufunguliwa akaunti, niweze kutiliwa ile hela, kwa sababu hawatoi hela cash, ili waweze kunitilia ule mpunga wangu.
Mm.
Nikaangalia mimi hapa nimekuja ile kibichi boy, yani ile si unajua zile, sina cheti cha kuzaliwa, sina driving license, umeona bwana, sina passport. Tunafanyaje? Ikabidi nirudi nimwambie yule kichaa mwanangu alo nipeleka pale, bwana sasa sikiliza, huku kwani hakuna wale wakali wa mjini nini, watu wa kutengeneza tengeneza ile zile design nini kama leseni za njanja nini ile sana. Kaniambia mbona wakali wapo wapo sasa tunafanyaje hapo? Mimi nahitaji vyote hivyo nivipate. Kaniambia baridi, mimi nitasimamia hiyo show, kila kitu kakipata nini, sema tutajua tutafanya vipi. Nikamwambia wewe fanya tu, kwa sababu si mpunga wetu huko huko na unatoka na lawyer wetu kashatuambia kwamba vikipatikana vitu hivyo na nini, namkabidhi yeye, tunanifungulia account na nini, iko hivyo. Basi kweli tukaenda tukatengeneza cheti cha kuzaliwa cha njanja, si unajua njanja, sema zile namba za kwenye kile cheti cha kuzaliwa nikawa natumia cha namba za yule mshikaji wangu.
Mm. Mm.
Umeelewa? Yule mwamba alitoa namba zake zile, yaani mfano kwamba kitambulisho cha NIDA kinakuwa kina namba zile.
Mm.
Kwa picha nikawa kile cheti cha kuzaliwa, vyeti vya wenzetu kule vina picha toka ukiwa mtoto na unavyoendelea kukua, kila baada ya miaka 10 unapiga picha unakirenew kile cheti. Basi nikatoa cheti changu, kuna picha moja ya utoto tu ndogo ya kawaida tu ikawekwa pale, cheti cha kuzaliwa kikatolewa, nikatengeneza driving license ambayo ilikuwa ina kodi 10 ya South Africa.
Mm.
Nikatengeneza driving license. Sasa ikawa issue kwenye pasipoti. Akaniambia vipi, inabidi hapa tutoke twende Pretoria kwanza kwenye ubalozi wenu, tujaribu kujaza fomu pale na nini, ili tu apply pasipoti, ili tuambie mchongo mzima, ili waweze kutusaidia tuweze kupata pasipoti tuje tuchukue mpunga wetu. Nikaona baridi sio swala. Tukatoka pale Debeni, safari ikaanza kwenda Pretoria. Tuko watu watatu, mimi, demu wake na yule mshikaji.
Watatu. Mm.
Huu safari mpaka Pretoria. Pretoria tulipofika tukafikia hoteli moja inaitwa Bagas Park. Bagas Park iko Vandalivati na Jeff Masemola.
Mm.
Jeff Masemola na Vandalivati. Ile Bagas Park ile hoteli ndio ilipofikia pale.
Mm.
Sasa pale zile process, kesho yake asubuhi tukafika, ikabidi sasa tuanze process za kwenda ubalozi wa Tanzania. Kweli tukaenda ubalozi wa Tanzania pale, tukaanza process na tukamwambia rais kwamba nahitaji passport na nini. Tukakutana na ndugu zangu pale wa Kitanzania, balozi pale tukakutana naye balozi na msaidizi wake alikuwepo Mheshimiwa Viki, nadhani atakuwa ananisikia hapo kama yuko hai, yeah, ndio alikuwa msaidizi wa balozi miaka ile pale. Kwa hiyo tukashughulikia zile process na nini, tukawa tunasubiri sasa yale maombi yaje Bongo, kuna hisi ndio ilivyokuwa hivyo, na zile fomu zije huku ili tuweze kutengenezewa pasipoti yetu tuletewe huku. Basi poa, zile siku ambazo tukawa tunasubiri pale, maana tuligewa wiki 2 ndio pasipoti yetu itakuja. Tukawa tunaishi sasa pale Pretoria, asubuhi tunatoka ni misele tu huku tunatumia pesa za mshikaji.
Mm.
Yaani mshikaji mwenyewe, yani masuala ya kula, hoteli, kila kitu anadhamini yule mwamba South Africa, yule mwanangu na demu wake.
Kila kitu eh.
Imeenda imeenda hivyo sasa yule demu wake yule mshikaji akawa anaanza machunusi fulani yani.
Mm.
Si unajua zile?
Mm.
Akawa anaanza machunusi fulani, akawa ananitolea tolea macho, kuna ishara ishara fulani, mimi nikawa sizielewi elewi. Si unajua zile.
Alikuwa anakumind au anakuchukia yani?
Ehe. Alikuwa anani mind yani, demu akawa kakolea. Sema sasa kuzungumza hawezi, sasa vikawa vinaanza vile visababu, yani uchokozi uchokozi, si unajua zile.
Mm.
Sometime ile anaambia bwana, namuomba shemeji tutoke tuenze tukatembee tembee, shemeji sindikize bwana, nataka tuende mjini tukabanke banke vyakula kidogo. Basi tunatoka tunashuka hadi kule Centrali kule, au sio bwana? Au sometimes tunaenda kule Gezina. Nadhani mabali wenzangu masipao mtakuwa mnafahamu Gezina. Tunaenda Gezina kule, tunapiga piga misele, mara ananiambia twende hivi. Sasa mwisho wa siku kaambia bwana shemeji, sikiliza bwana. Mimi bwana nahitaji kuwa na wewe. Ikabidi anifungukie live.
Anakwambia. Ah,
Nikamwambia sasa mimi mwenyewe nikawa ashaniingiza kwenye kingi kiasi kwamba watoto wenyewe ukiangalia toto, si unajua mitoto ya kaburu mzee baba, toto limenona, toto limenona, yani toto liko shata shata, nikiliangalia mwenyewe da poa.
ah,
Nikamwambia sikiliza, inahitaji muda kidogo kwa sababu sio kirahisi rahisi kama unavyochukulia wewe. Alafu mimi mwamba yule kicha wako ni mmenipata mimi kwenye mazingira ya kutatanisha. Si unajua zile. Kwa hiyo mimi mmenipata kama msaada. Alafu leo tena aje asikie kwamba mimi nampigia demu wake. Wafikiri itakuwaje? Alafu nyie wa South Africa unajua hapo sijui utasababisha mimi kuja kunisababisha matatizo. Demu akawaelewi, akamwambia mimi nitajitahidi tena ikiwezekana nini, tukishachukua hizo hela zetu, si tunahama, tunamwacha ukichaa nini, tunaondoka zetu, tunaenda kufanya mambo mengine mbali, tunaitafuta nchi yote, tunaenda kuishi. Demu akanijaza kingi, kanijaza kingi, na mwenyewe tena pale ibilisi shetani kashanisimamia. Nikamwambia basi baridi, no sweat, ngoja tusikilizie mpunga wetu utoke, au sio?
ah,
Ukishatoka mpunga tutajua tutafanya vipi mimi na wewe. Nikawa nimekausha yani, sijapiga wala nini yani, nikawa unakwenda kama vile vile kaka shemeji nini hivyo. Tumerudi sasa, yule jamaa wake kule, muda ambao tunakuwaga tukiaga kwenda kutembea tembea, labda nimtembeze tembeze mgeni apaone apaone nini apajue, tukawa tunachukuaga muda mrefu sana mpaka kawa anahisi vitu vingine. Mimi sasa tumerudi usiku, nikawa nasikia kwenye room yao ugomvi. Ugomvi, uko wapi na mshikaji? Sinajua zile, mbona mmechukua muda mrefu? Sinajua complain complain. Oh, kama vipi si uniache? Basi wewe kama unamhisi vibaya basi ile aondoke basi. Yes na nini? Demu anaanza kupaniki, si unajua zile.
ah,
Kila mwamba akimwanza kumdoubt kwa vile vitu kama anatoka na mimi, demu anaanza kuwa juu, anaanza kuwa juu, mshikaji end of the day anafikia hatua anampiga. Sasa mimi nikawa nasikia, afu asubuhi mikausho mikali, mwamba ananipa hai kama kawaida. Sema mwamba naye sasa akawa anaanza kubadilika fulani. Yaani ile happiness ya kwanza ni tofauti na hichi kipindi ambacho yule demu baada ya kunitamkia mimi kwa tu ananihitaji, akawa anabadilika, ni mwamba akawa ile hai zake za shortcut.
mm,
Bana vipi shwari, yani poa tu, yani anaitikia hivyo basi. Nikimuuliza bwana mambo yetu kule vipi imekuwaje? Fresh nafuatilia mwanangu. Poa. Yaani mimi naona bora tu turudi zetu debeni. Sina nini wakichelewesha sana afu mimi na kazi zangu sijui nini. Kaambia kwani hapa sisi kimetuleta issue moja ambayo tuchukue pasipoti yetu afu turudi zetu kwetu debeni, au sio bwana, tufuatilie hela zetu. Lakini kwa mbona unakuwa unabadilika, unakuwa mkali? Nikamwambia basi mimi naomba nifanyie tu msaada wa hivyo, tufuatilie hizo issue nini, kishakamilika mwanangu, usinione kama mzigo, mimi nitajichenga. Usikonde basi na nini, ikawa iko hivyo. Sema mimi na yule demu tukawa tuna letu tushayapanga. Kweli mwanangu, siku ya siku tukapigiwa simu ubalozini pale.
mm.
Bwana bwana wewe, bwana TYRESE, unahitajika bwana hapa mje kuchukua pasipoti yenu. Kweli tukaenda pale na nini, pasipoti yetu kweli ikawa imetoka. Pasipoti ilivyotoka pale, sisi tukaichukua pasipoti, nikamchukua kicha wangu mwanangu, ambaye tuanze tu. Tukarudi hadi hoteli pale Bagas Park. Pale hotelini Bagas Park kuna siku moja nikawa napita nyuma, kuna baa moja inaitwa Belea. Nikawa nasikia sikia ndugu zetu wa Kiswahili, Kiswahili nini Wabongo. Ile Belea kuna bridge hii hapa Mandela, kule chini ya bridge kumbe kuna masipawa machiziboti wanaishi ndugu zetu. Wako pale Belea chini darajani. Kuangalia pembeni hivi kwa kuna jengo moja kubwa ndugu zetu wanaliita White House. Pale kumbe kuna ndugu zetu Pretoria hiyo, kwa kuna ndugu zetu mimi sijui. Sema lile jengo ukiliona muonekano wake nje, ni kama gofu fulani hivi. Kumbe.
Kumbe masipa wapo mule ndani, machiziboti nini wanaishi mule, ndugu zetu kama wote yani.